Face, my body do popo. Girl, you do me roto. Now only you, girl, in my mind. Now only you, girl. Ombwela eh, nimwetele eh. Munde na wane chimonye, do you wanna choose? Do you wanna prefer? There is a place for me and you, oh my love. Me I go shoot the JANYBOY, mommy for you. Mombwela eh, nimwetele eh. Munde na wane chimonye, do you wanna choose? Do you wanna prefer?
Yes bana, mambo vipi watazamaji? Leo ni story kibao ya leo kali. Tuko mtu tatu kama mnavyotuona, na kwenye meza kabisa tuko na JANYBOY, moja kati ya sanaa ambayo wanafanya poa sana. So tuko naye tunamshuhudia kwenye matukio mbalimbali, na siku hizi kama leo hivi aliachia ngoma yake ambayo inaitwa Promise official video ameachia kabisa. So tuko hapa kupiga mastori kumhusu, lakini ukumbuke alikuwa mwana gospel. Alikuwa msanii wa gospel, akahamia kwenye kuimba hizi nyimbo za sema za Bongo Flava, sijui nitumie lugha.
Bongo Flava.
Bongo Flava la Kimarekani ish, lakini pia yuko ki Nigeria ish.
Ya umeona. So tuko naye tuna mdadisi kidogo.
Yeah.
Tuko poa.
Tuko poa, lakini kabla ya yote tutoe rambirambi zetu kwa yes, nguli aliyefariki Tanzania, Madam
Watazamaji wetu.
Oh yeah.
Grace.
Oh,
She's a legend, she will always be a legend to us. Kwa hiyo Mungu amlaze mahali pema peponi. Na
alikufa na nini?
nimesikia since nilikuwa nafuatilia ma interview za vilio, that ilikuwa yani alipata moyo ulibana pumzi nini, so na alikufa usiku wa jana kuamkia leo. So RIP to you, lakini pia tutaendelea kukumbuka daima na vitu ambavyo umeendelea kufanya kwenye tasnia ya movie za Bongo Flava. Yes, but today ni siku nyingine ya kumshukuru Mungu sisi wazima. Tena kwa majina naitwa K, lakini tena kwenye meza kama ulivyosema mwenzangu, JANYBOY yupo hapa. Yeah.
Ya na hapa huyu anaitwa Ezaldo K Mwamba, au sio?
Nishajulikana sana. Sio kunitambulisha tena.
Nataka kuwa famous.
Yeah.
Ah, unajua majina yenu wenyewe wawili. Huyu anajiita K, huyu Ezaldo K.
Mi yangu inakaa
Inatuchanganya, inatuchanganya.
Ah, huyu ni Kashindi tu.
kama jina yangu. Sasa sikia Kashi inaanza na K.
Yeah, oh.
Yeye inaanza A yake.
Atuambie naye.
Ezaldo K.
Sasa K imekaja.
Ile K imetoka wapi?
Ni jina ambalo nimejiweka mwenyewe.
Si yeye amejiweka, mi naendana na jina langu.
Oh. Oh, wewe uko poa, wewe uko poa.
Mi niko poa, wewe tulia, umeiba jina langu.
Yeah, niko poa. Yeah. Hapana.
Anyway, tuko na JANYBOY.
Mhm.
Yes.
Tuanzie kwanza safari yake ya muziki, alikuwa mwana gospel. Nadhani ile video tutawawekea hapo, wako naishuhudia kwenye screen hapo. So tuko bien.
Kabisa.
Mm.
Ile video yake ambayo alikuwa anaimba gospel na yeye ndo alikuwa anategemewa, yeye anaimba anatuma ya kwaya nzima inamtegemea.
Alikuwa mtunzi.
Sasa ya kwa naamini hivyo.
Mm.
Sasa unajua mimi mara ya kwanza nilionaga ile kwaya kwa YouTube
Alikuwa
Alianza imba kwaya ashafika Marekani ama angali Afrika?
hapa hapa Marekani.
na alikuwa anaimba kwa kwaya
Sijui kuhusu story yake ya Afrika.
inaitwaje kwaya yao kwanza?
Ni kwaya moja hivi sijui.
Yesha ameshatoka, kwa hiyo sasa hivi ni msanii. Hatuwezi tukamweka tena kwenye kwaya, lakini before
Yeah. Yeah.
Alikuwa mwanakwaya.
alikuwa anaimba gospel nini, lakini sauti ilikuwa inakaa kwenye gospel for me kama mimi naona, cause kwenye Bongo Flava ni kama inakuja inatoka inakuja inatoka, kama anaigizia wenzie hivi.
Mbona hivi? Yeah, of course.
Lakini kwenye kwaya labda I do both, unaona, labda afanye zote mbili at the same time, anaingiza hela ku gospel, anaingiza hela ku
Yeah.
Bongo Flava.
touch
Hawezi kwenda hivyo.
Yeah.
Na unajua ile alivyokuwa anafanya gospel sio kwamba ilikuwa ya kwake, ilikuwa ya kwaya ya kanisa.
Hata bila hivyo anaweza akarudi.
Kwa unajua aliachia video yake ya Promise video ile Mbwela metere ndena.
Like that song is nice actually. Hiyo nyimbo ni kali, like hey.
Of course naipenda sana.
Wow.
Ule wimbo wake ni mkubwa sana. Sasa
I hope. Hey, wait.
unajua alitunga akiwa wapi? Ngoma kali.
Kwanza unastahili umuulize hizo maswali. Ulitunga ukiwa wapi? Ulikuwa unafikiria nini hadi unamwambia mtoto wa mtu I promise? Unampromise maisha wewe.
Kivipi?
Kivi hivi tu in this economy.
Yeah.
Of course. Ile ni ngoma kali. Sasa Mimi kinachonishangaza ni kwa nini aliamua kutoka kule kwa gospel na kuhamia kuja huku, akahamia kwenye, unajua sisi tunaitumia Bongo Flava, lakini hii sana yetu hapa wengi wanaita Afro East Flavor.
Mm. Mm.
Yeah, sasa
Especially bembe like wanaingiza mkibembe bembe.
kuna, unajua kuna makundi mawili. Kuna Afro East Flavor na kuna Afro Bembe.
Mm.
Ah. Yaani tuseme ya Afro bembe ndio ya kina Emoda hizi.
Emoda, Golden Dunda, sijui wengine wasanii ngapi ngapi hapa ambao na Emoda ndo kiongozi wao.
Ah.
Lakini Afro East tuko na Bin Justin ndo kiongozi.
We.
Oh.
Umeona? So lakini hao wote akina JANYBOY huko Afro East. Umeona? Sasa yeye aliamua kutoka kwa gospel akaja kwa Afro East.
But I feel like yeye aliona kwamba gospel haimuingizii hela na wala like hapati mashabiki wengi huko, akaamua ame huko ku hiyo touch ya flavor kama hiyo. 'Cause wengi ndio wanafanya like ma gospel wanasikilika mpaka pale akitoa hit kali.
Mm.
Unaona akiimba ile nyimbo kwamba ah, hii nyimbo imenitouch sana, watu ndo anasikilika.
Of course.
Lakini hata hizi za hizi zingine flavor hizi za East,
Afro East.
Mm.
mtu ukiimba tu, hata ukiimba vya hivyo hivyo bado unasikilika, japokuwa sio ile hadi uwe super unasikilika super, lakini bado unasikiliza.
Yeah.
Sijui unasemaje hapo 'cause
Mimi niseme kwamba kwa upande wa waimbaji wa nyimbo za gospel, sio yeye peke yake ndo ambaye alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, akatoka kwa kwaya akaenda kwa Bongo Flava. Ni wengi sana, ni wengi sana ambao walikuwa kwenye nyimbo za gospel wakaenda kwenye nyimbo za kidunia. Tukiangalia mitandao ya kijamii kisi zinazo trend kwa watu wengi, kisi zinazo, yaani tuseme zinazo trend kwa watu ambao walikuwa, utakuta mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni kiongozi fulani wa kanisa, lakini akaona kwa kanisa hakuna faida, akaona ngoja nifanya nini, nitoke, labda huku ndo kuna faida. Mimi nishawahi kufuatilia na nini nyingi sana, ma interview za watu wengi sana, wanawake wengi, anasema kwamba kanisa sasa mimi nishaichoka, ngoja niende wapi? Kwa Bongo Flava.
Right.
Yeah. Sasa ukienda kule zaidi ya kule kwetu Kempo. So huyu JANYBOY kwa upande wangu mimi siwezi nikasema eti nimesupport au si support. Yeah.
Da.
Mi kwa upande wangu, mi sijamlaumu kwa kile alichokifanya.
Ah.
Unajua ni maamuzi ya mtu.
Wewe kwage unalaumu mtu.
Kila mtu na maamuzi yake.
Wewe kwage unalaumu mtu. Siku zote unakuwa una support support tu.
Kwa the way ninavyoupenda ule wimbo, sijaona kosa alilofanya.
We,
Kivipi sasa?
Jani Boy
unapenda mapenzi eh?
Kwa nini sasa?
Unapenda mapenzi we.
ule wimbo ni wimbo mkubwa sana ambao mimi nilikuwa nikiunganisha kwenye level za akina Rema.
Yeah.
Mm.
We.
Nadhani kuna video nilipostiki yake, ule wimbo wake nikachukua tu clip fupi. Nikaposti kwenye TikTok.
Shida, shida.
Nikamwambia tumchangie kila mtu $10 aimbe na Rema.
Shida.
I.
Eh.
USA nzima, USA nzima kila mtu achange.
Nilionaga hiyo nikasema mimi naisupport hiyo.
Kuna watu walipona.
Oh.
I mean, level zake bado hatuwezi tukalinganisha na za Rema. Yeah.
Of course. Lakini ana kipaji kikubwa sana.
Mhm.
Ana kipaji kikubwa na mimi sishangai kwa, unajua ni maamuzi ya mtu. Mtu anapoamua kwamba like nimeacha kufanya gospel nije huku, alafu tena watu wakampokea kwa ukubwa. Ukiangalia vizuri, unajua pengine hata baba yake ni mchungaji,
Mm.
Yeah.
nadhani hata kwa familia pengine wataichukulia vibaya.
Mm.
Definitely.
Ulikuwa unaimba hata kwa inakutegemea, lakini unaamua kugeuza na kuja unaanza kuimba hizi nyimbo za Afro East.
Mm. Mm.
Inakuwa inaleta picha tofauti.
Mm.
La,
Lakini ukishaona mashabiki wamekupokea,
yani roho inakuwaga ina
Yeah.
inakuwa sasa kubaki pale.
pupa eh.
Maana kuna nyimbo mbili ambazo zimefanya vizuri kwa upande wake. Kuna ile amefanya na Gaspar,
Ndio.
Mhm.
na hii hapa ambayo amefanya peke yake. Lakini kusema ukweli tu ambao naona imepokelewa kikubwa sana hii ambayo amefanya peke yake.
Ni promise, yeah.
Promise.
Yanafanya Gaspar ya kama ndo Jalu kama ndo.
Yeah.
Yeah. Ndo hiyo.
Yeah, Jani.
Okay.
Ngoma kali sana pia ile.
Yeah, lakini pia kama ulivyosema kuna muda labda wazazi wake wanaweza kuwa wame dislike kwa yeye kushift huo upande mwingine, kwa sababu ukiangalia vijana wengi wakisema waanze imba hizi miziki za dunia, wazazi wengi wanaonaga mtoto wangu kapotea,
Mm.
Yeah, of course.
oh, mtoto wangu kaharibika, eh.
Ameharibika. Yeah.
So tuseme sasa, imagine sasa ndio mzazi wake ni pastor ama mama yake ama sister zake ni watu wakubwa wa kanisa.
Mm.
It's like ye nyumbani kama vile anapambana ni shida. Tunaona anakuja kwenye TV anaweka miziki, sisi tunaipenda, tunafurahia, tunamshabikia, lakini nyumbani wazazi
Yeah.
Wanamweka.
wanakereka ni
Yeah.
Yeah, mi kwa upande wangu naweza nikasema swala la maamuzi huwa ni ya mtu binafsi. Na ukiamua kufanya kitu, fanya kwa
Mwenyewe.
Kwa kupenda, yeah.
kupendeza moyo wako. Sasa mi kwa upande wa JANYBOY, mi namsupport kwa 100%. Japokuwa kuna watu watachukulia kwa mtazamo tofauti.
Mm.
Yes.
Lakini mi namsupport kwa kile ambacho alikifanya.
Mm.
Yeah, kwa sababu kwa kweli amepokelewa vizuri na anafanya vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna wale wasanii, mimi nishaona wasanii ni msanii lakini ikifika hatua ya kwenda kufunga ndoa, anaenda kufunga kanisani.
Mm.
That's ndo hapo tena, imagine tena wewe ni msanii wa nanili wa hizi taste za flavors.
Hata hapa Marekani zaidi. Mm.
Yeah.
Yani unakuwa na uhuni fulani hivi na nini, lakini unafika time ya church unajikuta kama church boy fulani hivi, yani unanyenyekea.
Anaenda kutulia kanisa. Inaeleweka hiyo.
Eh.
So
Kuna nanili, kuna mzee mmoja huwa anasema kwamba eti alisema kwamba kuna ni Nywaranda akasema kwamba eti kuna ndugu yake fulani alifungaga ndoa akaenda kutoa pesa kwa mchungaji. Kutoa pesa kwa mchungaji za kufunga ndoa.
Yaani mchungaji anamtoza.
Alilipaga hela kwa mchungaji afunge ndoa.
sasa alifunga ndoa kwa rushwa, sijaelewa.
Hizo
Ndio sasa sisi wetu tulishangaa na hiyo story kwamba kabla ya harusi akaenda kunywa kwanza pombe.
ah. Ah. Eh.
Yeah.
Ili iweje?
Mimi nashangaa. Amekunywa pombe akamtoza pasta mchungaji.
Yaani iko hivi sawa, alitoaga pesa kwa sababu alienda kumpatia mchungaji pesa ili ifike ile kabla ya harusi, yani alale yuko mitungi.
Mm. Ah. He.
Yeah.
We.
Oh my God, hiyo kali.
Hiyo sasa hiyo ndo kali sasa. Hiyo imezidi ya leo kali.
Yaani ila hata ndoa yake isije ikaahirishwa.
Yeah. Ile ndio isije
Ah.
Kiburi ya pesa.
kakufa.
Hata Mungu akupenda hiyo.
Huyo pastor huyo hafai, hafai.
Pasta na anaongwa. Hafai.
Ndio tunamlaumuje Jani Boy?
Tunamlamu pasta.
JANYBOY hatuwezi kumlaumu kule.
Hatuwezi mlamu Jani Boy kumbe.
Yeah.
Unaona pastor anachokifanya, anachukua rushwa.
He. Imagine ndo pasta sasa wanasali wapeleke watu mbinguni.
Na naunganisha.
Ah. Lakini pia congratulations to him kwa sababu mtoto yu anakuja huyo, anakuwa na wife tuseme, kwa sababu mtu ukitoka kwenye step ya kuwa girlfriend au unaamua kubeba mimba ya mtu,
Mm.
Yeah.
that means hapo ushakuwa wife kabisa ama fiance wa mtu. So congratulations to him na mtoto ambaye anakuja ni mibaraka nini au mnasemaje? So
Kuhusu hiyo story ya JANYBOY na ule girlfriend wake. Lakini mimi nimepata kigugumizi kidogo kwa sababu nimeona kwenye ile video kama ule dada ndo anacheza kama Vixen wa ile Promise.
Mm.
DJ Vixen.
Mm.
Hata Kajala ashaicheza muziki ya Harmonize.
Maybe kuna ukweli sasa ni wapenda nao au ni mimi nilitegemea pengine itakuwa ni walikuwa na zao ngoma video tu
Ah. Ndo wakaamua tu watrendishe kwamba
Yeah.
maybe, sijui.
mtoto anakuja.
Mhm.
Mbona ni laana sasa hii?
Lakini kwa video nilivyoitazama ni kali sana, Promise. Na mimi binafsi ule kijana nitampa tu maua yake na nitamwambia aendelee kupambana.
Mhm.
Yes, sasa weke official tumjue girlfriend ama wife ni nani.
Na pengine ni ule unaweza hata Kajala kama ulivyosema.
Kwa sababu hawezi mkatupatia si mashauku ya kusema mtoto anakuja afu mnatuletea oh it's ni kiki. Ah, mbona unazaribu sasa?
Hamna, pengine sio kiki. Ila ule dada ameendana naye vizuri sana, lakini
Mm.
They look good.
kwenye ile video ameua pia, ameua.
Yes.
So issue kubwa ni yeye kutoka kule kwa gospel na kuhamia.
Nakuja kwa nyimbo za Bongo Flava.
Yeah, so ni kitu kizuri kwa watu fulani
Yeah.
Na ni kibaya.
na ni kibaya kwa watu wengine.
Yeah.
Lakini kwa mapokezi ambayo amepokelewa, mimi nampa maua yake na
Mm. Mm.
Especially kwa hii nyimbo ametoa ya Promise.
yeah, Promise.
Maua ni makubwa to him.
Ni wimbo mkubwa sana, ni wimbo mkubwa sana.
Tumependa.
So nadhani tumekubaliana kwamba maamuzi yake sio mabaya.
Sio mabaya.
Kila mtu na maamuzi yake mwenyewe.
Yeah.
Yeah, na kila mtu ana mitazamo yake gisi
Yeah.
Mm.
anavyoona.
Ile
So
Of course.
anavyoona. Yeah.
Anataka
labda gisi ye kutoka kule wengine waliona ah, ameenda haribika.
Ameenda haribika, yeah.
Wengine wakasema eti oh, kule ndo amepata sasa voko yake. Kwa hiyo kila mtu ana maoni yake. So
Mm.
imagine kule alikuwa mwenyewe mlikuwa hamjui.
Mm.
Kwa mmeshangaa kusikia alikuwa anaimba gospel.
honestly mimi nimekuja very much so. Unajua mtu kama ukigundua something new about a person unakuwaga tu unakaa kwa mdomo wazi kwanza. Unakuwa hey,
Yeah.
Yeah.
Unalikuwa hivi shida kumbe, eh?
Yeah.
Eh.
Lakini kwa hapa alipofikia sasa hivi watu wengi wanamfahamu, wanampenda. So shout out sana kwake, na nadhani tumekubaliana kwamba amefanya kitu kizuri.
Kizuri sana.
Yeah.
Shout out to you, the song is dope. Endelea kufanya kazi nzuri.
Tunasupport.
Yeah.
Endelea kukaza mkono, endelea kukaza vocal.
Mashabiki zake wapo.
Wapo wanakusapoti sana, kwenye utafikia na sisi ndo kwenye tutakusupport even more.
Yeah. Yeah.
So ongera na uendelee kufanya kazi nzuri, continue with the amazing job you're doing.
Yeah. Bila shaka.
Yeah. So
Okay, tuambie kwenye sehemu ya comments kwa kile ambacho tumezungumzia hapa kuhusu JANYBOY. Nadhani alikuwa mwana gospel na akahamia kwa nyimbo za AFRO EAST FLAVOUR na anafanya vizuri kama unavyomuona. Kwa hiyo maoni yako ni yapi? Una kitu gani cha kumwambia JANYBOY? Na sisi pia
Je, arudi gospel ama abaki huyo?
Au afanyeje?
abaki.
Yeah.
Ila mimi na support ya abaki.
Mi sipo, lakini na enjoy muziki zote honestly.
Na mimi huko sipo.
Eh.
Mbona
So.
anatisha sana yule kijana. So tumemaliza kipindi kama hivyo. Hii hapa ilikuwa ni Ya Leo Kali, ndio kipindi chetu. Tulikuwa na mtu tatu kama unavyotuona.
Yeah.
So endelea kutusupport, make sure una enjoy vipindi vyetu kila siku. Bye bye.
Tuko bien.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.